Baada ya Young Africans kumuuza Stephane Aziz Ki kwenye klabu ya Wydad Casablanca kwa bilioni 1 na milioni 700, na hapo jana Wydad Casablanca waliweza kutuma barua kwenye uongozi wa Young Africans kwamba upo tayari kumnunua Stephane Aziz Ki, na hapo jana tarehe 8 ya mwezi wa 7 wamelipa bilioni 1 na milioni 700 kwenye akaunti ya Young Africans. Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu wa 2025, 2026, 2024, 2025, lakini pia ndiye ambaye alikuwa mchezaji bora katika msimu wa 2023, 2024 na mfungaji bora wa 2023, 2024. Hivyo Stephane Aziz Ki hatokuwa katika kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu wa 2025, 2026, bali atakuwa kwenye kikosi cha Wydad Athletic Casablanca kutoka Morocco. So hapa naenda kukupa wachezaji ambao hawatakuwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na watapewa mkono wa kwaheri, yani mkono wa bye bye baada ya msimu 2024-2025 kumalizika. Mchezaji namba 1 ni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka kutoka Zambia. Chama Clatous ni kwamba rasmi hatokuwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Hii ni baada ya Chama Clatous mkataba wake kumalizika, kwa sababu Chama Clatous alitokea kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club kwenye msimu wa 2023-2024 na kutua kwenye kikosi cha wananchi, na mchezaji huyo alifanikiwa kusaini mkataba wa mwaka mmoja. Mchezaji huyo licha ya kuonyesha performance nzuri kwenye mechi za mwishoni kabisa mwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini Young Africans imeamua kumpa mkono wa bye bye, kumpa mkono wa kwaheri na akatafute changamoto sehemu nyingine. So Chama Clatous hatakuwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans na ataondoka rasmi ndani ya wiki hii, kwa sababu hapo jana taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba uongozi wa Young Africans hauko tayari kumpa mkataba mpya Chama Clatous Mwamba wa Lusaka, na wameweza kumpa ruksa akatafute changamoto nyingine, na Chama Clatous amekubali na ameridhia kuondoka kwenye uongozi wa Young Africans kwa sababu haya mkataba wake umemalizika rasmi. So Chama Clatous hatokuwa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Chama Clatous, vilabu mbalimbali ndani ya NBC Premier League, Singida Black Stars vimetuma ofa kwa Chama kuhitaji huduma yake, lakini pia vilabu mbalimbali kutoka Zambia vimetuma ofa au vimetuma maombi ya kuhitaji huduma yake. Lakini mashabiki wa Simba wengi wamezungumza na kucomment kwenye pitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba arudi Simba au tunamhitaji Simba kwa sababu bado kuna pengo lake kwenye klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari muda wote kuanzia hivi sasa atapewa mkono wa kwaheri ni Masa Ikanga Lombo, Jonathan Kapela Ikanga Lombo kutoka DRC ya Congo, mchezaji wa zamani wa AC Vita Club. Ikumbuke kwamba Jonathan Ikanga Lombo alitua kwenye kikosi cha Mnyama Simba kwenye dirisha dogo la usajili. Jonathan Ikanga Lombo ambaye alisajiliwa na alipewa matumaini makubwa ya kuleta au ya kuonyesha kiwango bora au ya kuleta matumaini kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini Jonathan Ikanga Lombo matumaini yale ambayo alikuwa akitarajiwa hakuyaonyesha kwenye msimu wa 2024-25 baada ya kutua kwenye dirisha dogo la usajili na hakuonyesha performance ambayo wananchi pengine walikuwa wakitegemea kuiona kutoka kwake. So Jonathan Ikanga Lombo Kapela hatokuwa sehemu ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwenye msimu wa 2025-2026, na hivyo rasmi ataondoka baada ya mkataba wake kumalizika. Na mchezaji huyo alikuwa amesaini mkataba wa miezi 6 na ataondoka wa mwaka mmoja na ataondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans baada ya msimu wa 2024-25 kumalizika. Na mchezaji mwingine ni Aziz Andabwile ambaye ni mchezaji ambaye alitokea kwenye kikosi cha Geita Gold.
ambayo ilishuka daraja kwenye baada ya msimu 2023 2024 na kusajiliwa na uongozi wa Young Africans. Na sasa rasmi kwa taarifa tulizonazo ni kwamba mchezaji huyu anahitajika na kikosi cha Singida Black Stars, na Young Africans imeamua kumpa mkono kwa heri mchezaji huyo akatafute changamoto sehemu nyingine. Kwa thank you imemuhusu tayari Aziz Andabwile. Aziz Andabwile ambaye hajafanikiwa kupata nafasi au hajafanikiwa kuaminiwa na makocha wote ambao wametoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, na uongozi wa Young Africans ukaona ni muda sahihi au ni wakati sahihi wa kumpa mkono kwa heri Aziz Andabwile kwa kutokuonyesha mchango ambao au kutokuonyesha performance ambayo pengine uongozi wa Young Africans ulikuwa ukitarajia kuitazama na kuiona kutoka kwake. Mchezaji mwingine ni Jonas Gerard Mkude, mwamba kutoka Tanzania, mchezaji ambaye ni legend wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezaji ambaye alitua kwenye uongozi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu wa 2023, I mean 2022 2023 akitokea kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. I mean alitua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu wa 2023 2024 akitokea kwenye kikosi cha Mnyama Simba Sport Club. Sasa rasmi Young Africans ipo kwenye harakati za kuachana na kiungo huyo shoka kweli kweli na katafute changamoto sehemu nyingine, kwa sababu mchezaji huyo ameonekana kutokuaminiwa na makocha ambao wametua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia hajaonyesha mchango mkubwa ambao Young Africans walikuwa wakitarajia kuona kutoka kwake. Mchezaji mwingine ni Sure Boy ambaye ni raia wa Tanzania, mwamba kutoka Zambia, mchezaji wa zamani wa Azam FC. Sure Boy Babu Kaji ambaye ameonekana kutokupata nafasi mbele ya makocha wote ambao wametua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, na Young Africans baada ya kupata viungo wengi, kwa sababu hivi sasa wamemalizana na kiungo hatari kutoka Ivory Coast ambaye anaitwa Mohamed Doumbia, na inatajwa kwamba tayari amejiunga na kikosi cha wananchi Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili. Ujio wa Mohamed Doumbia, Young Africans imeona ni wakati sahihi wa kuachana na Babu Kaji Sure Boy, na muda wote kuanzia hivi sasa watampa mkono wa kwaheri au watamwaga kupitia ukurasa wao wa Instagram na kumwaga mchezaji huyo Babu Kaji kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, kwa sababu hapati namba, hapati nafasi, so imeamua sasa kuagana au kumwaga, kumpa thank you mchezaji huyo kutoka Tanzania. Mchezaji mwingine ni Boge la goalkeeper ambaye ni mchezaji wa zamani wa Ihefu, zamani ilikuwa ikiitwa Ihefu lakini hivi sasa ni Singida Black Stars, Khomein Abubakari. Ni kwamba taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Young Africans itaachana na goalkeeper huyo wa Tanzania Khomein Abubakari, na ipo mbioni kusajili goalkeeper mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la Khomein Abubakari, kwa sababu kisheria inabidi timu iwe na magolikipa watatu. Hivi sasa Young Africans ina uhakika wa magolikipa wawili ambayo ni Djigui Diarra screen protector, lakini pia Abutwalib Mshery na goalkeeper huyo. So Young Africans imeamua sasa kuachana na goalkeeper huyo Khomein Abubakari na kutafuta goalkeeper mwingine ambaye atakuja kuziba pengo la Khomein Abubakar. So mchezaji mwingine ambaye Young Africans ipo inataka kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba mchezaji huyo anaweza kutolewa kwa mkopo licha ya vilabu mbalimbali kutoka NBC Premier League ikiwemo Namungo kutoka Wauaji wa Kusini kutoka Lindi, lakini pia KMC kutoka Dar es Salaam, bila kuwasahau Singida Black Stars nao wanapambana kuhitaji saini yake. Young Africans wanataka wamtoe kwa mkopo, na huyo sio mwingine ni kijana mdogo kwelikweli mwenye umri mdogo Dennis Nkane. Ni kwamba Young Africans ipo kwenye hatua za mwisho za kumtoa Dennis Nkane kwenda kwenye vilabu hivi ambavyo vitaridhia na kumhitaji mchezaji huyo. Vilabu vitatu, nikwambie kama nilivyokuambia hapo kwamba vilabu vitatu vinapambana kuhakikisha vinanasa saini yake, ikiwemo Wauaji wa Kusini, Namungo Football Club, Singida Black Stars, lakini pia na KMC kutoka Dar es Salaam. Vimetuma ofa kwenye uongozi wa Young Africans vikihitaji Saini ya mchezaji huyo, na Young Africans wapo tayari kumtoa mchezaji huyo Dennis Nkane kwa mkopo, licha ya Dennis Nkane kupata nafasi, lakini Young Africans imeamua sasa kumtoa mchezaji huyo. Haitaki kumwachia mazima, bali inataka kumtoa kwa mkopo kwenye vilabu ambavyo au kwenye klabu ambayo itahitaji saini ya Dennis Nkane. Na nikwambie tu kwamba Dennis Nkane katika msimu uliopita kwenye dirisha kubwa la usajili alikuwa anahitajika na KMC, lakini mambo ya kwenda vizuri, mambo ya kwenda poa. Kwenye dirisha dogo Singida Black Stars walishawishi Young Africans, lakini Young Africans haikutaka kumwachia mchezaji huyo, bali kwenye dirisha kubwa la usajili vilabu hivyo vimewekeza nguvu ya kuhitaji huduma ya mchezaji huyo kuelekea msimu 2025-26. Licha ya taarifa hiyo kutokuweka confirmed kwamba Dennis Nkane anaweza kuondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini Young Africans ipo kwenye mchakato wa mchezaji huyo kumwachia kwa mkopo kwenda kwenye klabu ambayo itamhitaji kwa kiasi kikubwa. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ambaye alitua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kwenye msimu wa 2020 2021, amekuwa na kutokupata namba kwenye kikosi cha wananchi, lakini kila msimu amekuwa hapati namba kwa sababu ya uwepo wa Israel Patrick Mwenda, lakini pia na Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula, licha ya mchezaji huyo kuwa kucheza namba 2 lakini pia na namba 3, lakini pia kwa upande wa namba 3 yupo mashine ya kazi Shadrack Isaka Boka Mede Mede, lakini pia na Kibabage kumempa ugumu Kibwana Shomari kuto kupata namba kwenye kikosi cha wananchi Young Africans au kuto kupata namba sahihi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba Young Africans ilikuwa inataka kumwachia Kibwana Shomari, lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Young Africans haitomwachia beki huyo ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 3 lakini pia na namba 2, na ataendelea kusalia na kubaki kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ya uwezo wa mchezaji huyo kucheza namba tofauti tofauti. Anaweza kucheza namba 2 lakini pia na namba 3. So Young Africans imeamua kuweka wazi kwamba mchezaji huyo anaweza kuendelea kubaki kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Na mchezaji mwingine ni Faridi Musa, mchezaji kiraka ambaye anaweza kucheza kama namba 3, anaweza kucheza kama namba 11, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo. Faridi Musa ni kwamba Young Africans imeamua sasa kumpa mkono kwa heri na kumtakia changamoto au kumtakia maisha mema katika sehemu ambayo ataenda. So Faridi Musa hatakuwa ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Na mchezaji mwingine ni Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula. Kwa taarifa ambazo zilikuwa zikivuma kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula anaweza akaachana au Young Africans inaweza kaachana na mchezaji huyu kwa sababu ya majeraha ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yakimwandama. Lakini kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula hataondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, bali mchezaji huyo atasaini mkataba, new contract, kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ikumbukwe kwamba wiki iliyopita wakara wa mchezaji huyo ni Traore ambaye ana wachezaji wawili wa ligi kuu soka Tanzania bara ikiwemo Pacome Zouzoua na Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula, ni kwamba amekuja ili waweze kuingia mezani na wachezaji hao waweze kusaini mkataba mpya kwenye kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na Yao Yao Kouassi Jeshi Attohoula, Young Africans wameridhia kumwongeza mkataba wa miaka 2 na ataendelea kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans mpaka miaka miwili mpaka 2027. Hao ndio wachezaji ambao wataondoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia hao ndio wachezaji ambao Young Africans imeamua sasa kuridhia na kuendelea kuwa nao kwenye msimu ujao 2025 2026. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment. Hii ni Bea.